Uzinduzi wa ndugu yetu Mafilling, producer Mafilling Pro, na ni siku ambayo amekutanisha wa generation, wanahabari, wasanii, mashabiki, wadau wa muziki kuweza kukutana pamoja katika siku ambayo yeye bwana ametaka ndio siku rasmi kwa ajili ya kuzindua makazi yake ambayo wasanii watakuja kuweka verse, alafu kazi yake atagusa kinanda nini, alafu mabiti wataishi nao, watazungumza nao pamoja na wasanii ambao tuko nao mbele yetu hapa, kwa pamoja wataelezea hisia zao kutokana na uzinduzi. Ishi nasi wakubwa. Mafilling, kwaje?
Kama kawaida.
Safi, uko fresh.
Niko fresh kabisa.
Uko vizuri.
Tuko vizuri kama unavyotuona hapa na genge. Tumepoa.
Sasa baadaye waje. Siti. Yaani wewe kaka, tuzungumze Kiswahili au Kichina?
Shwari kabisa. Vyovyote ni hauma.
Wapi tukienda kwaje?
Kama kawa.
Sana.
Gudi kabisa.
Fresh.
Bomba.
Basi sasa tumalizie huko ndugu yangu, niko mbali.
Naamini uko poa kabisa.
Niko godi kabisa. Nyama ndugu yetu. Sawa.
Mimi naamini siku ya Mafilling leo ataweza kaelezea kwa siku ya leo yuko very happy sana. Kwa siku yako leo unaweza kuelezea furaha kwa mashabiki wanaokutazama hivi sasa.
Na kwanza na cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amefanya tumekuwa hapa sasa hivi na pia amefanya tutimize.
Changamka siku yako leo.
Tutimize. Changamka kimoyo moyo, changamka kimoyo moyo. Naweza nikalia hapa.
Serious, serious.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hili kitu ambacho amenipatia kwenye maisha yangu ni kikubwa mno. So kila mmoja anafanya hizi kazi lakini kuzitimiza lengo kama hiyo ambayo nimetimiza ni shughuli ngumu sana. Na wasanii ambao wachache tu ambao niko nao hapa walikuwa wanaona jinsi nilivyokuwa nateseka kupata kufanya kazi studio. Brother Nedi alikuwa ananipigia watu, wewe unakuja wapi? Dayo ndio usiseme, huu mwaka tumetengeneza studio huko tu. Tunahangaika B2K vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa anaelewa jinsi gani nilivyokuwa nateseka. Ni kilio cha muda mrefu lakini nashukuru Mungu wamesupport, wamechangia, pia nimevumilia vitu vingi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hii hatua niliyofikia. Sema Mungu mkubwa sana na jiandae tu, kazi ziko nyingi sana.
Sawa sawa.
Mwendo wa kufungua magoma yani. Baada ya Ramadhani yani tutalia sisi tu ambao walikuwa wanalialia mzee. Tupishe. Ndio tunakwenda huko.
Ukute kwenye huu mwaka ndo huu mwaka ukaamua kweli bwana wewe ujipate ufungue studio yako.
Mimi nachoshukuru Mungu kwanza nimefungua mwaka na hit. Ni katika producer ambaye nimefungua mwaka na hit Tanzania au East Africa ni mimi. Huu mwaka ni hit nyingine unaizungumzia. Kwa hiyo nimefungua na hit, nimeanza vizuri na nimefunga mwaka vizuri. Baada hapo nikachia album langu lingine na Brother Nedi na Barnaba linafanya vizuri. So hapa nataka nipumzike kwanza nisome mchezo. Baada ya Ramadhani sasa hapo. Hakuna mtu yote ameweza kanigusa. Najua naongea hivyo kwa sababu najua kitu ambacho niko nacho ndani na tayari nishapata ofisi, kwa ina maana hapo tunalia mpaka kwenye bakuli.
Mpaka wapi?
Kwenye bakuli tutalia.
Sawa.
Tutalia sana.
Kikubwa cha kukupongeza kwako Mafilling, kweli hit songs zinaitika mtaani, watu wanasikia sana.